Hizo Allahu Akbar zinaashiria kwamba mama yetu kipenzi, chaguo la Watanzania, rais wetu jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan ameshawasili uwanjani. Takbir! Naomba tusimame, naomba tusimame, simameni kwa heshima ya mama. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba takbiri tatu, takbiri tatu za nguvu, dunia ishangae kwamba huyu rais ana nini. Takbir!
Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mashehe, wanazuoni, waalimu, majaji wetu, washindani wetu na ndugu wananchi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waheshimiwa, nimewiwa kupita na kuja kusalimia. Nilipopata mwaliko huu nilijua leo nitakuwa na kazi maalum, naanza ziara mkoani Tanga, lakini baadaye nikafikiri kwa sababu ugeni huu ni mkubwa na ni mara ya kwanza kuja kwetu, na ugeni unapotoka pahali ambapo Watanzania huwa tunafanya ziara kila mara kule, nikaona nipite nami nikaona nipite niwasalimie na nije nimsalimie mgeni wetu. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Naomba mturuhusu na mtuombee. Tunaanza safari ya ziara ya wiki nzima Tanga. Mwenyezi Mungu atujalie salama, atunusuru na majanga, atupe stara na turudi salama usalimini. Baada ya kusema hayo, wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma salama.
Hatawezi tena kukithamini hapo, lazima yawe ya muhimu haya. Na mbaya zaidi ni kwamba anapangiliwa, alikuwa anapanga yeye.
Jamani, mama yetu ana shughuli nyingi sana za kitaifa, lakini ameona lazima aje kutuona na kuongea na sisi. Anaondoka mama yetu, tumsindikize kwa takbiri tatu inshallah. Mungu amjalie na mbariki. Takbir! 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 Mungu akubariki sana mama yetu, akulinde, uendelee kuitumikia nchi yetu ya Tanzania insha Allah, insha Allah, insha Allah.